Za Musa.
Mpe maiki 18.
Kama nilivyo mimi 18 inasema mimi nitaondosha nabii miongoni mwa ndugu zao.
Ehe. Mpe maiki. Na huyu wa pili anatoka miongoni mwa ndugu.
Ndugu zao sio Musa, ndugu zao. Aha. Sio wana wa Israeli, sio Israeli, sio Musa ndio ule wa kwanza.
Ndugu zao ni wakina nani?
Ehe.
Inamaanisha huyu nabii hatakuwa nani?
Ndugu zao. Hata kwa Mwisraeli, hata toka kwa miongoni wa ndugu za Israeli. Hayuko huko.
Ataondokeshea nabii miongoni mwa ndugu za wakina nani?
Zao. Sio Israeli. Tuende nayo context tunaenda. Tuende nayo context.
Okay, asante, sawa. Mimi naenda vile unavyotaka. Lakini huyu nabii tushakubaliana sio nani?
Sio Mwisraeli na sio nini? Sio ndugu za Waisraeli.
Kwa hivyo huyu nabii ambaye sio Mwisraeli na si ndugu za Waisraeli, mimi nasema alikuwa ni Muhammad.
Ni pagan. Huyu ni pagan anaongelea.
Ngoja, ngoja. Mpe maiki. Waislamu takbir.
Allahu Akbar. Ati nabii akuwe pagan.
Soma ya 18 vizuri.
Nabii akuwe pagan mwalimu leo.
Imalizia 18.
Inasema nini?
Hebu sikizeni, ati nabii huyu atakuwa nabii pagan. Unajua pagan ni mtu wa aina gani?
Ati pagan. Pagan.
Nabii mwenye hana dini, hajui Mungu, hafanyi chochote.
Sasa sio nabii.
Sasa sikiza huyo nabii mwenye unaita pagan.
Sasa acha tumalizie.
Soma.
Imkere. Inasema mwalimu. Mimi
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Vizuri, utaka kuanza kukoroga tena.
Si ndio pia maandiko. Ndio pia maandiko.
Ameandikwa na manabii, sawa?
Sasa tusirudi huko.
Sawa sawa.
Inamaanisha hizi vitu ama nabii wawili wameandikwa.
Aha. Tuendelee. Aha. Au manabii wawili wameandikwa.
Tunaendelea. Tuendelee.
Ehe.
Akasema mimi si au yule wameandikwa hayumo huko.
Ehe. Ehe.
Wewe yu nabii yule. Sasa huyu hajamtaja, hajaandikwa.
Hakuandikwa.
Ile point inakuja hapa sasa.
Hajaandikwa.
Watu wawili wanatajwa na maanisha wameandikwa. Huyu hajatajwa.
Huyu hajatajwa.
Ndio maana nikakuuliza wewe nionyeshe pahali tuende kwa point yangu, swali langu nataka kurudi pale pale. Hii I make sense. Ni wapi Nabii Muhammad ametabiriwa kwa manabii?
Asante. Asante.
Si hii bado ingi.
Asante. Umesema this one doesn't make sense. Manabii wawili kuwalingania nyinyi mwache kufuata vitabu ambazo hamwamini. Sasa nimekupa maandiko, nikakwambia baba ya Arabuni, wewe ndio umeuliza swali. Wapi katika Biblia? Alafu saa hizi unanirushia kidole ati mbona natumia Biblia na siamini. That was your question. Wewe ungeniuliza wapi Muhammad ametabiriwa na uiwache hivyo uone kama singekupa Qur'ani 61 sitasoma. Hiyo ndio mimi najua.
Katika Qur'an.
Kwa sababu umesema Biblia siamini, sasa acha tuone kama utaweza ile unayoamini.
Wacha tuone yenye ataiamini mwalimu.
Si ametaka ile yenye mimi naamini au sio Waislamu?
Mwalimu. Tu mashahidi wako hapa. 61:6 inasema nini? Inasema na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Unaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameniambia niwakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam.
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Enyi wana wa Israeli, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa Waisraeli,
nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati
anasadikisha aliyokuwa kabla yake katika Torati.
na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad.
Unaona, mimi imenitosha. Whether I read the Bible or not. Kweli au si kweli Waislamu? Najua Nabii Isa alikuja, alikuwa ni mtume kwa Waisraeli, alisadikisha aliyokuwa katika Torati na akatoa habari njema za Nabii Muhammad. That is enough for me. Na naenda peponi kwa kujua hilo. Sasa wewe kama una shida nayo, that is you. Utaniuliza katika Biblia. Lakini kama ni katika Qur'ani, mbona ni nyingi tu 13:43 Qur'ani.
Wacha tumchapie maandiko mpaka atoroke.
Hiyo naamini, mimi nakwambia huko utaweza. Wewe umeniuliza katika Biblia, nimeanza kujibu katika Biblia ukaniambia doesn't make sense. Mwisho umeniambia mimi siamini Biblia, kitabu yenye naamini ndio hii.
Inasema kitabu anachokiamini hata akatae. Inasema mwalimu, na wanasema waliokufuru, wewe sio mtume.
Wanasema waliokufuru. Kwa hivyo nikisikia mtu yote akisema Muhammad si mtume, najua kwanza ukafiri.
Kwa elimu ambayo unapata, wanasema waliokufuru, wewe sio mtume. Endelea.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu
Lakini Mwenyezi Mungu ndio shahidi baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waliopinga.
na baina yenu na baina yenu kuwa mimi ni mtume, na pia yule mwenye elimu ya kitabu,
Sikiza, yule mwenye elimu ya kitabu,
kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi
kila aliyeisoma Torati iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi.
ameziona habari za Nabii Muhammad humo ndani.
Qur'ani ishaniambia mwenye alisoma Torati iko sahihi na Injili iko sahihi, ameona habari za Nabii Muhammad humo. Do I have to go and look for that? Na mimi nishamaliziwa kesi hapa kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kimpinga wewe kafiri. Na mwenye amesoma hiyo vitabu iliyotangulia iliyo sahihi ameziona habari zake humo. Mimi nishaamini. Sasa kama wewe unafikiri hayuko huko, mtoe huko ndani. Mpe mic.
Alafu pia hiyo sahihi ni Farisi ameweka, sio Allah. Allah mwenye alituma Muhammad sio Farisi. Sasa ameweka iliyo sahihi na mwenye elimu ya kitabu amesema pale kitabu kimoja. Sasa ni wapi Muhammad? Si ile tumesoma aya ya kwanza ile kwa Biblia ile ulikuwa unaamini. Ukasema ya kuwa Arabuni kuna mtume. Sasa huyu Arabuni kidogo tu niulize swali. Nataka kuelewa kidogo.
Usinisingizie. Nimekuambia na ndio maana nikatoa katika Qur'ani.
Sawa sawa, nimekuja kwa ni sawa.
What I believe, sikiza, ninachokiamini ni Qur'ani.
The what you believe. Sawa sawa, nimekubali.
Biblia nimekuambia naweza kunukuu chochote ndani ya Biblia. Kwa mfano tukiwa na issue ya gazeti ya jana naweza nukuu hiyo gazeti, but it doesn't mean I believe in that newspaper.
That is true. I agree with you.
Yes. Okay.
Now ni umesoma tuende na hiyo andiko litoa. Maana tu kitabu naamini. Maana ukata useme mimi naiamini, nikienda nao naenda nao kanisani, nasoma hiyo Arabuni. Sitaifuta, sitai duct tape. So mimi nakuuliza wewe. Pale imesema Arabuni na wewe ndio ulitoa, si mimi nilitoa. Maybe ni andiko mpya kwangu na kwa Wakristo wengine. So nataka kujua hao mitume wa Arabuni hao, au huu mtume wa Arabuni atakuwa mtume kwa Arabuni pekee ama ni dunia mzima? Na si maneno ya Farisi.
Mpe mic. Mpe mic. 18:18 kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Katika 18:18 Kumbukumbu la Torati
Hebu mpe kwanza, pengine unataka katika Qur'ani.
Mimi nataka Qurani.
Oh, mpe.
Maana sasa ile unaamini sasa.
Mpatie. Mimi naamini, mpe mic. Angalia huyu. Kwani najijibu? Wewe unaamini Qur'ani?
Nimesema yenyewe unaamini. Kwa Qurani imenituma.
Yenye mimi naamini. Yenye mimi naamini nishakupa mbili.
Aya, sawa, toa andiko. Hiyo ilikuwa nini? Umetoa unatabiri.
Sikiza, hebu Muislamu gani mwenye anashaka na utume wa Nabii Muhammad? Mkono juu. Mwenye anashaka. So that's not my question. Sio swali yangu.
Sasa swali.
Wewe uliza nitoe kwa yenye naamini. Mimi sina shida.
Yenyewe unaamini ni sawa.
Muhammad ni mtume. I don't need any reference.
Sawa. Mwalimu, nataka kusikia kwenye Qurani yako yenye unaamini. Huyu mtume wa Arabuni huyu ametuma kwa Arabuni pekee ama ni dunia mzima? Kwa Qurani. Usiteke kwa huku tushatoka.
Sasa unaniuliza mimi
Na toa andiko kwa Qurani hiyo unaamini. Wewe ndo nauliza utoe kwa andiko kwa Qurani yenye unaamini.
21:107.
21:107. Yanadhania umekauka maandiko kaa yeye. Inasema mwalimu
Alafu mimi bado swali yangu bado hujajibu. Nikitoa tu hii andiko hii ya mwisho.
huyu anaruka anakwepa kwepa.
Bado mimi nakumbuka kuna kitu nimekuuliza hapa nyuma before tuanze kupata shida ya kumtabiri Nabii Muhammad.
Yule
Tuko huko kwa yule.
huko ndo tunarudi tena. Atake atoroke ama baki.
Kitabu naamini ndio hiyo Biblia.
Inasema mwalimu.
Tukienda huko natoroka. Sasa unaamini kitabu gani? Na Qur'ani Muhammad unampinga, lakini unataka andiko zenye ameleta. Sasa hii ndio mambo gani haya? Huyu Muhammad hutaki mambo yake, lakini maandiko nataka yenye amekuja nayo. 21:107.
Mwalimu anasema nasi hatukukutuma, nasi hatukukutuma, hatukukuleta ili uwe rehema kwa walimwengu wote.
Mpe mic.
Anayo.
Ametumwa.
Nasi hatukukutuma ila uwe rehema kwa walimwengu. Hakuna wote, hiyo wote ni Farisi. Kwani Farisi alituma Muhammad? Sasa nauliza wewe, walimwengu wale Waarabu ni walimwengu.
Ona. Ona moja.
Kidogo kwanza, kidogo.
Ona.
Walimwengu ni Waarabu.
Hebu niambie, nitafsirie neno lilalamini.
Mimi point yangu.
Wewe ndio unajua vile na Farsi hajui.
Farsi
Nitafsirie neno lilalamini.
alituambia mabano ni yake.
Au vipi Waislamu? Yeye amejua Farsi hajui.
Hapana, ameongeza yake.
Wewe umejuaje?
Yaani wewe
Ngoja. Wewe umesema Farsi hajui. Ndio nimekuambia nitafsirie neno lilalamin.
bila mimi sijui. Point kwa hapa. Hiyo ndio tumesoma si Kiarabu. Hatujasoma Kiarabu.
Sasa sikiza.
Kiswahili kidogo kwanza. Lakini Kiswahili, sikiza, kwa Kiswahili kuna maneno ambayo tumesoma.
Mpe mic. Kiarabu ukijui. Mwenye amekutafsiria kwa Kiswahili unapinga. Kwa hiyo uko na headmaster wako hapo kando anakuenjoy. Au sijui ni Nacha alikudanganya ati maneno ya Farsi. Lilalamin ukikosa kuweka neno wote utakuwa umeitafsiri sawa. Wewe unapika kwa kusema nini, unataka kusema kama maneno ya Kizungu, sentensi ya Kizungu ina maneno tatu, lazima ya Kiswahili kuwe tatu. Kuna mengine haiwezi kuwa tatu. Kuna mengine lazima itaongezeka au itapungua. Lugha itafsiriki hivi vile unataka ati kuja hivi juu juu kwa chini, juu kwa chini. Kuna mengine kutafsiri moja kwa moja. Kwa mfano, nikisema kuweni macho, kwa Kizungu utasema be eyes. Si ndio mambo huyu anatuambia hapa. Angalia huyu bwana, huwezi tafsiri vile unavyotaka wewe. Msomaji, huko maadamu Farsi anakosea, Farsi anafanyaje?
Mwalimu. Hapo ndio
Wewe turudi kwa kitabu ambao Farsi hayumo.
sasa.
Yule huwezi kosea hapa mashehe heshima na unawakosea kwa mtu wenye hata mwenyewe hujui. Na kuuliza tafsiri lile alamini hujui. Na hiyo tafsiri bila kusema walimwengu wote, hiyo tafsiri utakuwa hujaifanyia haki. Kweli au si kweli?
Ni kweli mwalimu.
Sasa mimi namshangaa. Yeye anataka tafsiri ati neno kwa neno. Hao ndio watu wa kusema be eyes kwa ajili ya watu kweli macho.
Kuweni macho.
Msomaji, ya soma.
Katika Torati ilikuwa 20, ilikuwa 20
18. Nataka sasa 18, 15, Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati 18:15. Ni makaratasi yalikuwa yamefunguka. Inasema mwalimu, Bwana Mungu wako atakuondoshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi. Msikilizeni yeye kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu.
Hebu mpe mic kwanza. Musa anaambiwa Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako
Sawa.
ambaye inafaa mfanyaje?
Mumwamini.
Huyo najua ni Yesu. Huyo ni Yesu.
Asante Yesu. Asante kwa kunifasiria.
Huyo ni Yesu.
Asante.
Na wala usifikiri kwamba nakosea. Naona hata Joseph atikiza kichwa.
Haujakosea.
I know what I'm saying. Hiyo aya ya 15 huyo ni Yesu. Endelea na andiko.
Inasema hivyo, kama vile ulivyotaka kwa Bwana, kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema nisikie tena sauti ya Bwana Mungu wangu, wala nisiuone tena moto huu mkubwa, nisije nikafa. Bwana akaniambia, wametenda wema kusema walivyosema, mimi nitaondoshea nabii miongoni mwa ndugu zao.
Mpe mic. Hapa tumepata utabiri wa Yesu. Kisha baada yake tunaanza utabiri mwingine hapa. Nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu
Mwa ndugu zao.
Wakati wa Yesu alisema nitakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu
Kidogo kwanza, nataka kuelewa hii aya. Hii aya kwanza.
Ewe.
Unajua unakimbia mbio. Mwalimu, unakimbia kama gari mpya.
Ewe.
Kidogo kwanza.
Taratibu, taratibu.
Wewe ni Probox.
Kabla uone naenda mbio. Mimi sio Probox, mimi Subaru. Muulize Joseph atakwambia, anakujaga na gia za Probox hapa nampeleka za Kisubaru anashangaa.
Turudi hapa.
Unaona niita Probox?
Probox gari mafuta iendi sana. Sasa iko hapa. Hapa miongoni
Wewe kama una pesa ya mafuta mimi niko nayo. Mpe mic. Mpe mic. Rudi hapo 15. Wewe unataka kutupiga hapa story mingi.
Aelewe.
Andiko kwanza tuielewe. Hapa kuna utabiri aina mbili. Na hiyo ndio kitu nataka kuitorosha kwa maneno mengi hapo. Soma.
Mwalimu anasema, we sikiza sasa mara ya mwisho, time inaenda. Inasema mwalimu, Bwana Mungu wako atakuondoshea nabii miongoni mwa ndugu zako.
Mpe mic.
Anayo.
Huyu nabii wa kwanza anatoka miongoni mwa ndugu za nani?
za Musa.
Mpe mic 18.
Kama nilivyo mimi. 18 anasema, mimi nitaondoshea nabii miongoni mwa ndugu zao.
Mpe mic. Na huyu wa pili anatoka miongoni mwa
Ndugu zao, sio Musa.
Ndugu zao. Aha. Sio wana wa Israeli.
Ndugu zao ni wakina nani?
Sio Israeli, sio Musa ndio ule wa kwanza. Ehe.
Inamaanisha huyu nabii hatakuwa nani?
Ndugu zao. Hata kwa Mwisraeli, hata toka kwa miongoni wa ndugu za Israeli. Hayuko huko.
Ataondokeshea nabii miongoni mwa ndugu za wakina nani?
Zao. Sio Israeli. Tuende na hiyo context tunaenda. Tuende na hiyo context.
Okay, asante, sawa. Mimi naenda vile unavyotaka. Lakini huyu nabii tushakubaliana sio nani?
Sio Mwisraeli na sio nini? Sio ndugu za Waisraeli.
Kwa hivyo huyu nabii ambaye sio Mwisraeli na si ndugu za Waisraeli, mimi nasema alikuwa ni Muhammad.
Ni pagan. Huyu ni pagan anaongelea.
Ngoja, ngoja. Mpe maiki. Waislamu takbir.
Allahu Akbar. Ati nabii akuwe pagan.
Soma ya 18 vizuri.
Nabii akuwe pagan mwalimu leo.
Imalizia 18.
Inasema nini?
Hebu sikizeni, ati nabii huyu atakuwa nabii pagan. Unajua pagan ni mtu wa aina gani?
Ati pagan. Pagan.
Nabii mwenye hana dini, hajui Mungu, hafanyi chochote.
Sasa sio nabii.
Sasa sikiza huyo nabii mwenye unaita pagan.
Sasa acha tumalizie.
Soma.
Imkere, imkere. Inasema mwalimu, mimi nitaondosha nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe,
Mpe mic. Kwanza, sifa ya kwanza atakuwa mfano wa nani?
Mfano wako wewe.
Ambaye nani anaambiwa?
Musa.
Endelea.
Endelea.
nami nitatia maneno yangu kinywani mwake anayo.
Mpe mic. Naye Mwenyezi Mungu atatia maneno yake kinywani
Mwake ya huyo nabii pagan.
huyu nabii, sawa? Ndio nasikiaga kila mara cool. Maneno sio yake, anaambiwa cha kusema.
Cool.
Unajiingiza kwa shimo na hujui. Tuendelee.
Aya, inasema mwalimu, naye ataambi naye anasema mwalimu, acha nirudie, nisikosee kabisa mimi, nisikosee mimi. Naye atawaambia yote nitakayomwamuru.
Na kisha yote atakayoamriwa na Mwenyezi Mungu atafanyaje? Atatuambia, sawa?
Kweli?
Endelea.
Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai.
Tulia kidogo. Tulia kidogo.
Mwalimu.
Ona Yusufu anaanza kutia hapo chocha. Kabla uweke hizo chocha. Kwa hiyo uko kwenye huko hiyo aya ndio nataka tuendelee, hiyo ni Paulo na nyinyi. Mimi kwanza hapa kulikuwa na utabiri wa Yesu, kumefika kwa Muhammad, huko panataka tuende sasa kwa Paulo na Wakristo. Hapa kuna nabii ambaye tumekubaliana kwanza si Muisraeli. Na kisha maneno ambayo Mungu atamwambia ndio atakayotuambia. Sisi Waislamu tunasema huyo ni Muhammad. Wewe Mkristo unasema ni nani?
Huyu nabii atakuwa kama Musa. Musa alikuwa Egypt. Muhammad alienda Egypt.
Sikiza.
Ni sawa, tunaenda fact.
Sikiza.
Tunaenda fact.
Sikiza. The first things first.
Yeah.
Mimi siendi kwa swali yako, mimi nimekuambia sisi hatuna shida.
Sawa sawa.
Tumeamini nabii ambaye hakuwa Muisraeli, ambaye alikuja na maneno ya Mungu, sisi Waislamu tumesema ni Muhammad. Sasa wewe you have a problem with that.
Sawa sawa.
Na kuuliza huyo nabii aliyewakujieni nyinyi ambaye sio Muisraeli, ambaye alikuwa kama Musa ni nani?
Kwa Biblia mzima iko hivi.
Sijauliza Biblia nzima.
Si Biblia mzima ndio tunaongelelea.
Sikiza, sikiza.
Haiko si Muhammad, maana kwa Biblia hayuko.
Ngoja, ngoja. Mimi nimekuambia hiyo, wewe umesema si nani?
Mimi mwenyewe nikisoma
Ngoja kidogo, wewe umesema si nani?
sasa, wacha nijibu.
Hebu jibu, umesema sio nani?
Wacha nijibu. Nipe muda nijibu. Kulingana na hii andiko, huyu nabii ni sawa.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Huyu nabii
Hebu nisikize ndio ujue najibu nini.
sawa sawa.
Mimi nimesema sisi Waislamu wote tunapoona kuna nabii atakuja kama Musa na sio Mwisraeli, tumekubali ni Muhammad. Kweli au si kweli Waislamu?
Sawa sawa.
Sasa wewe umekataa, ndio mimi nakuambia ule unayemkubali wewe ambaye sio Mwisraeli na hata yumo kwa hiyo Biblia ni nani?
Sawa sawa. Nikisoma
Ni nani?
sinajibu.
Suji, sasa mimi nimekuambia sikiza, kama ni kusoma tushasoma.
Najibu.
Kama ni kusoma tushasoma kwamba kuna nabii anakuja si Mwisraeli na atakuwa ni kama Musa. Nimekuambia sisi Waislamu tumesema ni Muhammad, wewe ukasema siye. Ndio nakuambia wewe Mkristo unasema ni nani? Sio kwamba tukisoma wewe unasema ni nani?
Iko hivi. Nikisoma andiko kama mimi situmii Qur'an ndani ya kanisa. So nikisoma nikiwa ndani ya kanisa, ninaangalia nabii mgani alikuwa kama nani? Kama Musa.
Kwa hivyo wewe ndio nakuuliza huyo nabii kama Musa ambaye sio Mwisraeli, hata mnaanza kusaidiwa maandiko na Pastor Resh.
Sasa kidogo tulia. Tulia, tulia. Nabii kama Musa, tulia, nimalize. Nabii kama Musa, nabii kama Musa nikisoma Mungu aliongea naye ana kwa ana.
Karibu kiti. Yaani vidume mmeshindwa mpaka mnakuja kusaidiwa sasa.
Sasa iko hivi, mwalimu. Concentrate hapa. Iko hivi. Nikiwa kanisani nikisoma hii andiko, naambiwa nabii atakuwa kama Musa. Musa aliongea na Mungu ana kwa ana, mdomo kwa mdomo, ulimi kwa ulimi. One. Hiyo ni fact number one, ulimi kwa ulimi.
Ulimi kwa ulimi.
Yaani hakutumia malaika, hakutumia malaika.
We. Acha matusi bwana. Acha matusi.
Sasa hakutumia malaika, Muhammad alitumia malaika. Point hapa, nikisoma Biblia, Muhammad hakutumia malaika, Muhammad alitumia malaika. Ndio maana naomba makulu. Mnasema Jibril yeye.
Ni nani?
Unaona? Musa alienda Misri. Aligura akaenda Misri. Na kuna nabii mwingine kwa Biblia alienda Misri. Lazima tuangalie hizi vitu, hizi vipengele. Zikijaza, Musa alijua kusoma na kuandika. Unaona? Lazima kwa kama Musa. Hiyo ndio point iko hapa. Hiyo ndio point iko hapa.
Wewe unasikiza?
Musa alifanya miujiza.
Wewe pointi yako ambayo unaitaka, unasikia? Wewe pointi yako ambayo unaitaka ni kwamba lazima awe kama Musa.
Kama si anaambiwa kama Musa.
Sikiza. Wewe kwa Biblia unataka pointi hiyo. Sasa nielewe.
Si maandiko hiyo.
Sikiza. Mimi nishakuambia katika Qur'an naamini katika sura ya 75 aya 15 Mwenyezi Mungu anasema na tumekuleteeni mtume kama tulivyompeleka mtume kwa Firauni. Mtume alienda kwa Firauni nani?
Musa.
Na huyu mwenye ametumwa ni nani?
Muhammad.
Umeona? Sisi hatuna shida kujua kwamba Muhammad ni kama Musa, alikuja na sheria, haki na hukumu. Muhammad kaja na Musa kaja na sheria, haki na hukumu.
Musa alitumwa aende aokoe wana wa Israeli, si kwa Firauni.
Ngoja kidogo,
Si kwa Firauni, aende aokoe wana wa Israeli.
Ngoja kidogo. Kwani alikuwa anaenda kuokoa kutoka kwa nani? Angalia huyo.
Si kwa Firauni alitumwa.
Ngoja, wewe unasema wewe Musa hakuambiwa aende okoa na Israeli, alitumwa kwa watu wenye moyo mgumu na akatumwa kwa Farao, akaanza kujitetea, akakataa, akaambiwa nitakupatia na Haruni ndugu yako. That is the Bible. Sasa wewe unataka kuniambia nini? Hakuna siku Musa alitumwa aenda kwa Waisraeli. Si angeenda kwa Israeli kuwapatia tu mchoro wa kuhepa. Alitumwa kwa Firauni ndio hao watoe hao watu wa Israeli huko. Sasa ukisema ati hakutumwa kwa Farao, alienda kutoa Waisraeli kwa nani? Wewe utakuja tu hapo uchukua Kenya bila kuona Ruto. Angalia huyu. Hata passport ya Mkenya iko na saini ya iko na nini nasemaje? Kwa mtu yoyote to whom it may concern, the passport holder of this passport ni amepewa udhini na rais wa the Republic of Kenya. Alafu unataka uende uchukue watu kwa Farao bila idhini yake. Angalia ufala.
Okay, sawa.
Mpe mic huyu. Tunarudi kwa andiko. Sisi kwa Qur'an tumekuambia nabii kama Musa tumekubali ni Muhammad. Sasa wewe ndio nimekupatia, umesema ukitafuta katika Biblia utampata nabii kama Musa, alienda Israeli, alienda Egypt kama Musa, alikuwa na sheria kama Musa. Lakini kumbuka tulipoanzia, huyo mtu sifa yake ya kwanza si Muisraeli, ni nani? Mpe mic.
Haya, jibu.
Sio Mwisraeli, umesema si Mwisraeli. Lakini si kama Musa, umesema hivi.
Ngoja kidogo.
Andiko imesema sawa, nenda vizuri.
Waislamu, ngoja kidogo, hebu sikiza. Waislamu, kati ya mimi na yeye aliyesema huyu nabii si Muisraeli nani?
Si mimi nilisema, maandiko ulisoma.
Wewe
Ni mimi nilisema.
Ni maandiko.
Sasa mbona ni kama maneno yenye si mimi nimesema? Tafadhali mwalimu, kwa straight.
Aya.
Si nikwambia sitaki mchezo. Iko hivi, andiko tumesoma inasema vipengele kadhaa. Huyu nabii lazima uwe kama Musa. One.
ni nani?
Ndio
Hiyo ni tu.
yani one.
One sio Muisraeli.
One.
Sio Muisraeli.
One lazima uwe kama Musa. Hiyo ni number 1 iko huko juu.
One, mpe mic.
Soma.
Tuanzie juu. One kwanza sio Muisraeli, alafu hii kipengele unaleta namba 2.
Ni nani?
Mimi nitaondosha nabii miongoni mwa ndugu zao.
Unasikia? Sababu jambo la kwanza ndugu zao hapo ndo mahali penye Muisraeli alitengewa. Kwa hivyo one sio Muisraeli tu, mpatie.
Mfano wako wewe.
Wewe mpatie, tuendelee sasa na listi yako. Namba 1 sio Muisraeli, namba 2.
Number 2 sio kama, ni kama Musa. Kama Musa.
Namba 3.
Number 3 amefanya miujiza kama Musa.
Hapo miujiza haijatajwa.
Musa alifanya miujiza. Musa alifanya miujiza. Alifanya miujiza.
Sawa. Anafanya miujiza kama Musa.
Alifanya miujiza kama Musa.
Mimi naenda hivyo hivyo.
Number 4, tuko number 4 sasa. Number 4 anakomboa, ni mwokozi. Number 5 ni pagan. Sawa? Tuko sawa?
Kwa hiyo Musa ni paga.
Pagan maana yake nini? Pagan maana yake nini?
Pagan maana yake ni Gentile.
Gentile maana yake nini?
Ni mtu yule ambaye hakupata unabii. Tusome hapa tumalize.
Sikiza.
Tusome. Nyumba yake haijapata unabii.
Huyu anafanya mchezo.
Pagani
Nyumba yake.
navyojua ni mtu asiyekuwa na imani kabisa.
Ana imani lakini imani zingine potofu. Anaweza kuwa na imani lakini si ya Mungu.
Imani potofu.
Sasa tulia,
Ngoja, ngoja. Kwa hivyo huyo
Si Muhammad alikuwa anaabudu masanamu. Kwani kuna masanamu?
nabii, sikiza. Huyo nabii anayekuja kama Musa, maana yake ana imani potofu, sawa?
Maana kwa ulikuwa na leo ni kama unanisumbua kidogo mwalimu. Pole pole, samahani. Iko hivi. Tunasoma vipengele namba 4.
Haya, sasa sikiza. Hizo vitu nne au tano, hata ukitaka useme ni pagani ni nini? Alipatie ni nani? Kwa hiyo Waislamu tushajua wetu ni Muhammad. Huyo wako ndo tunatafuta huyo nabii pagani.
Nani?
Hizo vipengele zote Muhammad mnamjua ako nazo.
Ni nani?
Ngoja, sikiza.
Nani? Huyu ana waste time huyu.
Ndugu yangu, hizo vipengele zote isipokuwa ya upagani. Ya upagani ni wa huyo wako mwenye tunataka tumjue.
Sasa umesema pagani.
Ngoja, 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 ngoja.
Si aya imesema.
Wewe umesema hizo vipengele zote, nakwambia hizo vipengele zote isipokuwa ya upagani. Kwa hiyo ndio uko nabii pagani. Na umesema sio Muhammad. Huyo nabii wako pagani ndio tunataka tumjue. Ni nani?
Una bipagani huyo? Nitaje jina. Jina hajatajwa hapo, lakini tumeambiwa vipengele. Tulieni sasa, mbona mnavio?
Oh, jina hajatajwa.
Tumeambiwa vipengele. Sasa vipengele tukizipata kwa nabii mpagani huyo, hizo vipengele hizo tukizipata kwa tutamfuata hizo vipengele.
Sikiza. Kwa hivyo kama hana jina hayupo.
Ako, tulia kwanza.
Yuko.
Ako, lakini vipengele lazima zikue. Vitu mbili lazima zifuatane.
Sikiza. Tunatafuta mtu au vipengele?
Mtu na vipengele. Zote zinashikana. Aya ni moja, mbona unakata?
Haya, kwanza sikiza. Kwa mfano mimi nishakutajia mtu wangu ni Muhammad.
Sawa sawa.
Vipengele ndo next step. Wewe nitajie kwanza mtu wako alafu vipengele next step.
Wamesema pale, my friend. Aya imesoma step by step. Mbona unakata?
Sikiza. Mpe mic.
Unakata wewe.
Mpe mic. Time ya kupoteza sina.
Tufunze watu.
Mimi nakuambia sisi tumekusema ni Muhammad. Sasa ili tujue kwamba tumekosea, silifaa tupatie contrast yake. Atuambie sio Muhammad ni huyu. Jina ni hii, vipengele ni hivi. Wewe sasa unaanza kwenda hivi na hivi. When you argue about something, you must have a better option. Kwa mfano mimi nikisema Ukristo si dini, ukiniuliza kwa hivyo dini ni gani? Nitakwambia ni Uislamu na ushahidi nikupe. Nitakwambia Yesu si Mungu. Kwa nini unasema si Mungu? Nitakuonyesha Yesu ana njaa, amelala, alikufa kwa mujibu wenu na hata anaweza kufufuka. Mungu hana uwezo wa kufa wala kufufuka. Kweli au si kweli?
Ni kweli.
Naona Yesu anatahiriwa. Mungu akitahiriwa huo ni msiba. Namuona Yesu amevalishwa mavazi ya kitoto, napkin. Ukipata Mungu amevalishwa pampers, toroka. Sio kwamba tu oh, Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu. Naona sababu. Mimi kwambia sio Mungu, nakupa na sababu na maandiko. Nikisema huyu ni Muhammad, maandiko yapo na sababu zipo. Lakini wewe ukaniambia hapana, sio Muhammad. Sasa ilikuwa niambie sio Muhammad ni fulani. Uniambie kama ni Joseph au ni Michael au ni Ezekiel au ni Muiru au ni nani? Kwa sababu hafai kuwa Muisraeli. Ndio maana nimetajwa kina Muiru ndani au ni Pastor Ng'ang'a. Si hao ndio sio Waisraeli.
Hawa awori. Awori.
Alafu au ni Aoru na mandevu yake. Hata Paulo ongeza hapo. Hata Yesu atongareni weka humo. Kwa hiyo si Waisraeli, lakini watu walijiita manabii. Na mwenye amefanya naanza kutaja wakina Yesu atongareni, ametuambia specification ya huyu nabii wake huyu, sio wetu, huyu wake ni pagani. Kama ule watongareni ni pagani, sio Mkristo, sio Muislamu, yeye mwenyewe anajua alikutana wapi na Mungu wake akawa yeye ndio Yesu. Kuna Yohana Mbatizaji wa kule Bungoma. Kuna Ezekiel kule Mombasa huko. Kuna Uwor akikuja hapa sasa hivi unaona Wakristo akiosha hii barabara na omo nabii apite. Hao pengine. Sasa kama huwezi, wewe nitafutie ukishajua nani unataka kunitajia.
Mwalimu wangu. Naambiwa naanza kutishiwa hapa kidogo. Naambiwa nipeleke mic huku nisikuje huku.
Wapi?
Naambiwa mic kuja huku isikuje huku.
Hebu niwasalamie. Ngoja, ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Mimi huenda vile watu walivyokuja. Huyu kisha hapo, kisha tunarudi hivi. Kwanza vile walivyokaa. Mwenye alimfuata ni huyu wa miwani. Alafu baada ya miwani akakuja Joseph. Alafu baada ya Joseph akakuja hao.
Unaona jacket ya black? Oh. Mimi sasa unajua nilikuwa na nini huko nimesukia tu amekaa. Haya, amani ya Mungu iwe nawe.
Hiyo nayo pia
Unasikia maneno yanavyoenda.
nasikiza kabisa.
Hivi hebu mpatie huyu nimsalamie. Mimi sina maneno. Niwaambie Waislamu hapa kama mtu anataka kushindana yeye ashindane tu. Nyakundi.
Naam, naam.
Amani ya Mungu iwe nawe.
Nawe pia.
Alafu ona nipigia nikiwa msikitini, ningepokeaje na ninasali? Nimeona missed call lakini nilikuwa tayari kwa maiki. Ulikuwa unataka kusilimu au ulikuwa unanipigia tu ya salamu?
Nilikuwa nataka nikubatize.
Ulikuwa unataka kunibatiza?
Ndio.
Sasa nilikuwa nishatawadha, nilikuwa nishaguza maji, ungenibatiza vipi? Ilifaa inafaa mwili inafaa iwe dry. Nilikuwa nakusalamia tu kwanza, mpatie Joseph nisalamiane naye. Zaidi salamu kwanza.
Ndio nimemwambia.
Au ngoja ngoja, hebu mpe, naona kuna jambo ana. Wewe unakubali kuna nabii pagani?
Naomba turudie ile andiko tuone kama Mtume Muhammad anaweza akaingia hapa ama.
Mimi nimekuuliza tu. Ngoja ngoja. Nataka kuuliza tu. Wewe unaamini nabii anatuma nabii pagani?
Maana ndani ya Biblia Muhammad hapatikani.
Sasa kile nakuuliza na kile unajibu ni vitu viwili tofauti. Nakuuliza wewe unaamini kuna nabii pagani?
Eh, ama hapana.
Nabii pagani. Nabii mpagani. Mpagani si hiyo. Nabii pagani hakuna.
Unasikia? Alafu unataka tili waste time mimi nikijadili na wewe. Na wewe unatuletea nabii ambao hata Wakristo hawamkubali. Nabii pagani hayumo. Sasa wewe umesema Nabii Muhammad kwa Biblia hayuko.
Kwanza ili andiko ile umetoa 18:18, Muhammad aingie hapo.
Nani anaingia?
Huyo ni Yesu mwenyewe.
Huyo ni Yesu.
Maana kama si Yesu, soma mpaka 22 tuone kama Muhammad anaweza akafiti hapo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Usianze tu kunisikizia hapo Yesu. Mimi nakuonyesha tu na tunarudi hapo. Mpe mic 18:18 hiyo hiyo.
18 18 18 18 mwalimu. Inasema mwalimu, mimi nitaondoshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe.
Mpe mama, mpe mic.
Anayo
Yesu ni mfano wa nani?
Kwa hivyo Mungu ndiye anamwambia Musa.
Ngoja, Mungu ndo anamwambia Musa.
Taratibu, Mungu anamwambia Musa sawa?
Na wewe ushasema huyu ni Yesu. Ngoja, mimi nilisema Waislamu tunasema huyu ni Muhammad. Kama mna mwingine ambaye si Muhammad, sasa ndo naanza kuelimika. Huyu mfano wa Mungu wa Musa, kwa mujibu wa wewe unasema ni nani?
Yesu kabisa wa Musa.
Ni Yesu. Ndio mfano wa nani? Mpe mic. Musa.
mfano wa Musa.
Ngoja, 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 ngoja. Musa, Yesu ni mfano wako. 34:10 Kumbukumbu la Torati. Musa anakataa.
Musa, Musa, wacha Musa nitikie.
Hakuna siku. Mtafute mwingine, sio Yesu.
Mwalimu inasema wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa.
Mpe mic.
Anayo.
Yesu ni Mwisraeli.
Nimekuambia hivi Bwana Ibrahim.
Ngoja, Yesu ni Mwisraeli.
Taratibu kidogo kidogo.
Ngoja kidogo, Yesu ni Mwisraeli.
Kidogo.
Taratibu, sio spidi.
Usisome sentence moja. Kidogo.
Tunaenda tu andiko kwa andiko.
Usisome sentence moja alafu uanze kumfiti Mtume Muhammad hapa.
Sijasema, sikiza. Unajua shida watu wananielewa kweli.
Ndio nikakwambia hivi.
Ngoja sikiza.
Soma mpaka 22 tuone kama Muhammad anaweza akaingia hapa.
Nyakundi.
Hawezi akafiti hapo.
Nyakundi.
Haya, soma mpaka 22.
Ngoja, ngoja, Nyakundi. Mstari wa 20 naanza kutuambia kuhusu nabii wa uongo ambaye ni Paulo na nyinyi. Sasa ukifikia 22 tutaona sifa zenu zote, ngoja.
Soma mpaka 22. Kwa sababu gani?
Lakini hapo uliposema huyu ni Yesu, nimekuuliza ni mfano wa Musa ndiyo, na Biblia inasema katika Israeli hakuna mfano wa nani?
Ndio nikakwambia hivi.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Kidogo.
Mpe maiki. 34:10. Wewe shida yako unataka tuende tutafute nabii pagani huku chini.
Hiyo ndio shida yake
Sisi hapa Biblia iko wazi. Mimi niwaambia tu a very simple test. Na hii Waislamu wote wako hapa. Mkiwafanya waamini kwamba huyu si Muhammad ni Yesu, si wote tunaenda huko Waislamu.
kabisa.
Mbona mnapata shida, mnaumauma mdomo? Mbona mimi nimesema tu kwa ujasiri huyu ni Muhammad.
Kabisa.
Ukiniuliza tena atakwambia kwa mujibu wangu mimi Muislamu huyu ni Muhammad bila shida. Lakini hii ukiulizwa huyu ni nani, ni Yesu. Ukitaka uthibitishiwe tu kwamba ukithibitisha ni Yesu, unajua inasema tuende, unajua huyo si Muhammad. Maelezo mengi.
Thibitisho machache.
Na hayo maelezo mengi kupelekea Martha Koome anakuambia ni bundle of hot hair.
Unless umpe milioni, unajua anachukua tu mapesa. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lina manufaa kwa Mafundisho.
Ehe.
Inasema mwalimu, wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa.
Ehe. Mimi shida yangu ni moja. The Bible is very clear. Huyu nabii anayekuja ni kama Musa. Na the same Bible says ndani ya Israeli hakuna nabii kama nani? Musa.
Musa
So ukisema ni Yesu, tuambie Yesu alikuwa kabila gani, lakini asiwe Mwisraeli.
Kwanza hapa ni wakati wa Musa, sawa eh? Ndio nasema hajainuka nabii katika Israeli kama Musa, wakati wa Musa. Na Yesu amekuja baadaye miaka mingi. Sasa unasema nini? Sasa ndio nikakwambia hivi, teremka mpaka chini.
Kwa hivyo sikiza. Kwa hivyo tukisoma maneno mengine ni ya wakati wa Musa, mengine ni ya wakati ya sasa.
Ukiteremka mpaka chini lazima ufuate context.
Hebu niletee Biblia ya 2000.
Lazima ufuate context.
Lete Biblia saa hizo za wakati wa kina Musa, wakati wa kina Yesu.
Kwanza ile andiko bwana
Ngoja bwana, mimi naenda na hukumu yako.
XP ni hivi.
Sikiza, andiko gani?
XP ni hivi. Ile andiko umetoa, ile andiko umetoa wewe mwenyewe.
Ngoja, unataka tusome andiko gani? Wewe unataka tusome gani?
Muhammad aingia hapo kwa sababu gani?
Ngoja, ngoja kidogo.
Ukisoma
Unataka tusome andiko gani? Usiseme
hiyo 18:22, soma hapa basi.
18:22.
Tuone kama Muhammad anaweza akaingia hapo.
Ngoja kidogo. 18:22 kitabu gani?
Torati.
Hiyo ni mambo ya kina Musa bwana.
Unaogopa kwa nini kusoma? Si soma tuone kama Muhammad anaingia hapo ama hawezi.
Si ndio vile umeniambia kwa mambo ya Muhammad Waislamu, mwenye ameniambia ni mambo ya kina Musa nani?
Kwa Biblia
Sasa tena tunatolea andiko huko.
Mtume Muhammad hapatikani wala hawezi akapatikana, hata mpango wa kupatikana hakuna.
Sikiza. Hiyo madai ni madai yako.
Si soma basi, soma tuone kama atafiti hapo.
Yesu anapatikana?
Soma tuone anapatikana hapo.
Mpe mic. Unajua ukisema soma soma, Waislamu au na watu wengine watafikiri kuna kitu naficha. Soma hiyo 22.
22 18:22. Inasema mwalimu, atakaponena nabii kwa jina la Bwana lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno alilolinena Bwana. Kwa kujikinai amenena huyo nabii, usimwogope.
Haya, amesema huyo ni Yesu.
Kwa hivyo
Ngoja, ngoja.
subiri, subiri naongea.
Mpatieni kiti hapo.
Nimetoa andiko.
Mpatie kiti hapo. Sikiza.
Nimetoa andiko, mimi ndio naongea sana.
Sikiza, sio kwamba ndio naongea. Mimi wewe umesema kwamba aya 22.
Haya, ongea basi mimi na
Umesema aya 22 inathibitisha ni Yesu. Mimi sijasikia jina Yesu.
nimekuambia
Mpe mic huyo.
kidogo kidogo bwana XP.
Mpe mic.
Kidogo tu.
Mimi nataka hapa ieleweke.
Nimekuambia hivi, ile andiko 18:18 mpaka 22 Muhammad aingia hapa katika ile andiko wala apatikani hapo.
Ngoja, nataka ieleweke. Mpe mic. Mpe mic. Shida yangu haiko kama anaingia au haingii. 34:10 Kumbukumbu la Torati. Hapa Biblia imesema huyu atakayekuja ni kama Musa. Biblia inakataa hakuna nabii kama Musa. Nikikutolea hiyo unasema hiyo ni wakati wa kina Musa. Alafu unanitolea hapo hapo tena andiko. Hiyo ni wakati wa kina Musa. Niletea siku hizi ya kina Chebukati na kina Ruto. Hiyo ya wakati wa kina Musa. 34:10 Kumbukumbu la Torati.
Nirudie tena. Inasema tena, wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa.
Unasikia? Hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa. Wewe unasema hiyo ni wakati wa kina Musa. Sasa wewe leta Biblia ya wakati wetu ya kina Pastor Ezekiel na kina Pastor Ng'ang'a. Kwa hiyo manabii wenu wa siku hizi. Kama ni hiyo Biblia umesema ni wakati ya kina Musa. It doesn't concern you. Msomaji, nisomee hapo 34:1.
Na mwalimu 34:1 inasema Musa akapanda kutoka uwanda na Moabu mpaka mlima Nebo hata kilele cha Pisga kukabili.
Nisomee 5 mara moja.
Inasema 5 haraka haraka. Inasema basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko.
Unaona hizi habari tumekuja kusoma, hakuna nabii kama Musa. Musa is already dead. Unasema ni wakati wa Musa, he was dead bwana. Ndugu yangu, kama Biblia mnadokoanga dokoanga tu ile basi yenye mtafanyia Yesu kuwa Mungu, sisi hapa hatudokoi. Biblia tunajua inasema nini. So when I give you a verse, sibahatishi. Na nikwambia hii kwamba hajainuka nabii tena kama Musa. Hakuna andiko yoyote, hakuna nabii mwingine ameinuka katika Israeli aliyekuwa mfano wa Musa. Hakuna mwingine amekuja akatawala wakati ambapo alipopata utawala. Musa alikuja akaongoza wana wa Israeli.
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja amepata kuna Wakureishi na makafiri, ameharibu masanamu kama vile wakati wa Nabii Musa pia waliharibu masanamu. Ukiangalia Musa alikuwa na baba, alikuwa na mama. Muhammad alikuwa na baba, alikuwa na mama. Yesu alikuwa hana baba, mnataka mumfix pale. Musa alikufa kifo cha kawaida, Muhammad alikufa kifo cha kawaida. Nyinyi mnataka muweke mtu msalabani alafu mseme ni kama Musa. Huyu anawezaje kuingia mfano wa Musa? Na hata ukoo wake haujulikani. Ukoo wa Musa unajulikana, ukoo wa Muhammad unajulikana. Alafu mnakataa tu, mnakataa. Unasema Yesu Muhammad hawezi kuingia katika, hawezi kupatikana humo. Sasa nawauliza nyinyi wote wenye mko hapo, kuanzia kitabu cha Genesis mpaka Malaki, mnitolee jina Yesu. Kama haiko basi Yesu si nabii.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.